Wakikimbizana na wenye maandamano. Kuna mashida mengi Jehova, tunaona askari wakiumia, tunaona vijana wakiumia. Mungu wa Israeli, tunakuomba, hatutaki mtu hata mmoja, hata serikali yetu Jehova, hatutaki waumie, hatutaki kuona wakipigwa na mawe, hatutaki kuona Jehova askari wetu wakikufa. Jehova Mungu wa Israeli, ondoa giza Jehova, ondoa giza Jehova katika nchi ya Kenya, maanake kuna giza inapiganisha Wakenya, Wakenya wanapigana na serikali yao. Mungu tunakuomba, neno ya Kenya yetu, neno ya Kenya yetu, neno ya Kenya yetu, mababa zetu Jehova, mababa zetu Jehova walipigania uhuru, walipigania uhuru na damu ikamwagika, wengi wakakufa. Jehova tunakuomba, vijana wetu, wazazi wetu, mabrothers wetu, kusiwe na wengine watakufa kwa jina la Yesu Kristo. Tumeona watu wengi Jehova, watu wadogo Jehova, wanarika Jehova, wengi wao wameuawa, wakaenda wakatupwa huko Kwale. Jehova tunakuomba, waliofanya hiyo kazi bila huruma Jehova, hawakuhurumia mioyo yao watu. Mungu nakuomba, waliofanya hiyo maandamano, waliofanya hiyo kitendo, waliofanya hiyo kitendo, tunawastaki kwako, tunawastaki kwako kwa jina la Yesu. Mahali wako Jehova wakaweza kuonekana, mahali wako Jehova, tunawapeana mkononi wa serikali, tunawapeana mkononi wa sheria katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, hakuna mtu yeyote uliambia akusaidiange kuua.
Yeah, Jesus. Yes. Yes.
Mungu wa Israeli, haijalishi Jehova, kama kuna watu walitumwa wakaweza kuua wale watu Jehova, kutoka leo Jehova ufuate nyayo zao mpaka mahali wanaishi, mahali wanaenda kupangia. Tunavuruga hiyo mikutano, tunawapeana mikononi ya serikali katika jina la Yesu. Kama kuna viongozi wanaohusikana na lile jambo, Mungu wa Israeli, tunaomba Roho wako, tunaomba Roho wako ukaweza kunena, wakaweza kuonekana mahali wako Jehova, tunawastaki Jehova, waanze kujisema, waanze kujisema walitumwa na nani, waanze kujisema wale watu waliwatuma. Tunajua wengine walipewa pesa waue wale wengine, waharibu nchi yetu, ndio kuwe na hata wengine watawekelewa lile jambo. Mungu wa Israeli, tunakuomba kusiwe na mmoja wetu katika taifa la Kenya atawekelewa ati yeye ndio alifanya yale mauaji, na kwa sababu kuna wale walifanya. Mungu wa Israeli, tunakuomba, tunakuomba usinyamaze, usinyamaze, tunakulilia. Wanarika wengi wamekufa, usikubali wengine wakufe, usikubali Jehova, usikubali Jehova. Tunafunga roho ya kifo, tunafunga roho ya kifo katika nchi ya Kenya. Tunasema watu wetu hawatakufa tena kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Jireh, tunakabidhi rais wa Kenya, tunamkabidhi mkononi mwako, kwa sababu wewe ndio ulimchagua na ukaona inafaa. Roho wako akisema Jehova, unasema utapeana mfalme kulingana na vile watu wanaishi, wakiishi kwa matendo mabaya, roho ya mfalme unasema itakuwa ngumu na hata wasikiza. Tukitenda yale yanafaa, roho ya mfalme itawasikiza. Mungu wa Israeli, tunajua hili jambo linafanyika katika taifa la Kenya, tunajua ni wewe.
Hii maandamano ni wewe, mambo inafanyika mengi ni wewe, lakini tunakuomba Jehova, tuhurumie Jehova.
Oh yes, Lord. Tuhurumie Baba.
Dhambi za rais wetu ambaye amefanya akijua ama hajajua, Mungu msamehe Jehova, msamehe pamoja na familia yake, msamehe Jehova, akaweza kusikiza Wakenya, akaweza kufanya ile kazi ulimpa, akayafanya kwa roho safi, akayafanya Wakenya wafurahie katika jina la Yesu. Tunaomba Deputy President Rigathi wa Gachagua, tunamkabidhi mkononi mwako Mungu wa Israeli, ukaweza kumuonekania. Wewe ndio ulimupa ile kiti na ukaona anafaa kalia ile kiti. Jehova, tunakuomba ukaweza kumkumbuka, mtie nguvu Jehova pamoja na familia yake. Tunajua kwa wakati huu maadui wengi wamemuinukia, wakaweza kumpiga, wanapigana na yeye, wamemchafulia jina. Jehova, tunainua mikono yetu, tunainua mikono yetu juu, tunasema Jehova, Deputy President, hakuna watu wengine watakuwa wanamchafulia jina. Tunasema siku ya leo ukaweza kumuonekana.
Oh yes, Lord. In the name of Jesus.
Najua kuna wengi wanapigana na yeye, wengine wako ndani ya serikali, wengine wako upande wa opposition, wengine wanatumia vijana, wengine wanatumia bloggers ili waweze kumharibia jina. Na kwa sababu Roho wako anasema, kwa sababu Roho wako anaona, Mungu wa Israeli, weka maneno matamu katika kinywa chake anapozungumzia Wakenya, anapozungumzia watu wako Jehova, ukaweza kumuonekania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus.
Anapoenda kuongea, mupe maneno matamu, mupe maneno matamu katika jina la Yesu.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
Wale wote wanampiganisha, wale wanampiganisha na rais, wale wanampiganisha na njia tofauti, tunafunga lile njia, tunafunga lile njia. Wanapoenda kukaa chini, wakaenda kumchengenya, tunasema hawataendelea, hawataendelea. Wanapoenda kumchengenya, wanapoenda kumpangia, wakienda kusema mabaya, Mungu wa Israeli, wataanza kusema mazuri kwa sababu ya deputy president, kwa sababu wewe ni Mungu unaweza.
Oh yes.
Wewe ndio ulitupa yeye, yeye ndio kiongozi upande wa Mount Kenya ule umepeana ako serikalini.
Oh yes.
Wacha watu wa Kenya wakubali ni wewe ulitupatia. Tukimshikilia na maombi, tunajua utasimama na yeye.
Oh yes.
Mitego yote imewekwa, tunajua yatavunjika.
In the name of Jesus.
Mitego yote Jehova tunaitegua katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Serikali yetu Jehova, tunajua kuna jeshi letu limetumwa taifa la kigeni wakaenda kupigana na maadui.
Oh yes, Lord.
Tunawakabidhi mkononi wako Mungu wa Israeli, vile walienda wakiwa uhai, wacha warudi wakiwa uhai. Hakuna hata mmoja Jehova atarudi akiwa ndani ya sanduku. Tunafunga roho wa kifo, tunafunga roho wa kifo katika jeshi letu limeenda Haiti, hawatakufa, hawatajeruhiwa katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Tunawekea kuta katika jina la Yesu.
Oh yes, Lord. In the name of Jesus.
Tunaweka kuta la maombi, ukaweza kuonekania, ukaweza kuonekania katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tunajua jeshi letu ni baba zetu, ni madugu zetu, ni mababu zetu.
Oh yes. Oh yes, Lord. Oh yes.
Jehova wakumbuke, waonekanie Jehova, kwa sababu wewe unaweza, katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus.
Tukienda kumalizia Jehova, hata serikali yetu Mungu wakumbuke, wakumbuke Jehova, waonekanie wale wadogo, wale wakubwa, waonekanie Jehova Kwa sababu wewe ni Mungu unaweza.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kumbuke Baba. Onekanie Baba. Oh yes. In the name of Jesus. Oh. Yes, Lord.
Mungu, tunatuma Roho wako
Amen.
katika koti.
Amen.
Tunajua kuna wale majudges, wale Jehova wanatatua makesi, na tunajua kuna watu wengi wamekuwa wakilia kwa sababu wengine kesi zao Jehova wamekosewa haki zao.
Yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Wengine wamekuwa na maloya ambayo wamekuwa wakikula pesa zao, na Mungu unasema uko karibu, unasema kiboko ya hao watu, hao maloya, hao majudges, wale wote wamefanya watu walie katika Kenya, unasema kuna kiboko yao. Wengine utawapiga kwa magonjwa, unasema wengine watakufa, wengine Jehova wataishi kwa kilio na familia zao. Jehova Mungu wa Israeli, sisi hatutaki hata mmoja aliye. Haunasema utawapiga kwa magonjwa magumu, yale magonjwa yatakuwa makali. Mungu wa Israeli, waonekanie, wahurumie, kwa sababu wewe ni Mungu unaweza.
Hurumia Bwana. Oh, yes, Lord.
Mungu, kwa haya yote tumeomba, kumbuka watu wetu walio nje ya mataifa, wengine wanateseka, wengine hawana kazi, wengine hawana makaratasi, wengine Jehova wameandikwa, lakini mahali pale wanateseka.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Mungu, tunakuomba ukaweza kuwakumbuka katika jina la Yesu Kristo, wakaweza kupata makaratasi, wakapata imani yako.
In the name of Jesus.
Tunajua wengine wamegonjekea mataifa ya kigeni. Mungu, tunatuma Roho wako, tunatuma malaika wako wa uponyaji, wakaweza kupokea uponyaji katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tumeomba Jehova tukijua umetusikia na utatenda.
Oh, yes. Oh, yes.
Wale wote Jehova wamelazwa hospitali, Jehova wakumbuke Mwana, wakumbuke Jehova.
Oh, yes.
Wale wote Jehova wako jela, Mungu ukawakumbuke, kwa sababu wewe ni Mungu unaweza.
Yes. Oh, yes. In the name of Oh, yes.
Tumeomba tukiamini, tukijua umesikia na utatenda.
Oh, yes. Oh, yes.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.